Kama kawa.
Bwana, leo alikuwa anacheza Simba na African Lyon na mechi ilikuwa saa 1 usiku. Nini kimekuhamasisha kuja mechi ya usiku alafu kuangalia watani zako?
Mimi na bla zangu yupo anachezea African Lyon. Naitwa Geoffrey Mwashuya. Kwa hiyo nimekuja kumuona mwenzangu anavyopambana kwenye soka lake. Kwa hiyo kwenye upinzani mimi ni mpinzani wake, ni mpinzani wa Simba kwa hiyo. Mimi mshabiki wa Yanga. Siwezi kusema eti wanapocheza vizuri nawasifia. Na mimi ninapocheza vizuri najisifia upande wangu na kila mtu anajisifia upande wake.
Ndio, umekuja kumtazama brother wako, labda wewe ni mchezaji pia ama tu ni mshabiki wake?
Mimi yule ni mwenzangu, yani tumetoka ukoo mmoja. Kwa hiyo ni mwenzangu, anapofanya vizuri namsupport.
Unakizungumziaje kiwango chake, labda Mwashuya akacheza leo na wekundu wa Msimbazi Simba?
Kiwango chake ni kizuri, japo amecheza dakika kadhaa hivi, ametoka kipindi cha pili kama dakika 60 na hivi. Kiwango chake sio kibaya sana, yuko vizuri.
Ndio, unadhani labda walikosea wapi mpaka wakaweza kupoteza kwa mabao 3-0?
Ni uzoefu wa Simba, ni timu kubwa. Kwa hiyo hata uzoefu umewabeba. Hawa sio uzoefu wa kwamba wamecheza ligi sijui nini na nini. Wako vizuri pia kwa upande wao.
Ulikuwa unatizama timu ya ndugu yako Mwashuya, uliamini kwamba unakuja uwanjani kwamba wangepata matokeo mbele ya Simba kwa kikosi hichi?
Kwa kupata matokeo sikuwa na uhakika sana, lakini mpira ni uwanjani dakika 90. Hayo waliopata, kuna mechi zingine wengine wanapigwa 8, 7, lakini wamepigwa goli 3 ni kawaida tu.
Ukikitizama kikosi chako cha Yanga na kikosi cha Simba, maanake tunaona wanaocheza leo asilimia nyingi hawakuwepo katika mechi ya juzi. Labda unadhani timu yako inalingana uwezo na Simba?
Kwa upande wangu najua kabisa kikosi changu nakiamini mimi kwamba ni kizuri. Ni kizuri pia.
Ndio, lakini kwamba unakizungumziaje kikosi cha Simba? Ni kipana, kina ubora ama ni cha kawaida tu?
Hilo la kusema ni kipana, ni kipana kwa sababu wamejiandaa vizuri kwa wana mashindano makubwa. Wapo kimataifa, wamejiandaa vizuri. Maana wamesajili vizuri pia.
Shukrani.
Asante.
Wanangu.